وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. أشكر الله الكريم رب العرش العظيم الذي جمعني وإياكم في هذا البيت المعمور مسجد المزروع، وأسأله تبارك وتعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, ni furaha tena kukutana mara ya tatu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiendelea na darsa letu la anwani alwasita baina alkhalqi walhaqi, anwani ikisema kiwakilishi, kiunganishi baina ya waja na Muumba. Anwani hii inaendana na suali la kujiuliza kwamba je, sisi kama wanadamu, sisi ambao ni viumbe wa Allah tabaraka wa taala, tunahitaji mtu yoyote ambaye atatuwakilisha kwa Allah tabaraka wa taala? Tunahitaji mtu yoyote ambaye atatuunganisha na Allah tabaraka wa taala? Au sisi moja kwa moja tunahitaji tujiunganishe na Allah tabaraka wa taala sisi wenyewe? Tusiweke mwakilishi, tusiweke kiunganishi baina yetu na Allah tabaraka wa taala. Katika maneno haya na darsa mbili ambazo zimepita, tumeeleza ya kwamba hakika kuna kiunganishi baina yetu na Allah tabaraka wa taala, na kiunganishi hicho kinahusiana na elimu, mafunzo ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Tukasema kiunganishi cha kwanza ni ar-rusul, mitume wa Allah tabaraka wa taala. Na tuliposema ar-rusul, tukasema ar-rusul minhum min al-bashar, ambao ni wanadamu, na pia ar-rusul wako ambao ni malaika. Na tukasema hawa ni wasaita bainana wa baina rabbi tabaraka taala, ni viunganishi na viwakilishi baina yetu na Allah tabaraka taala katika kumjua yeye Allah tabaraka taala, kujua haki za Allah tabaraka taala ambazo anastahiki tumpatie yeye Allah tabaraka taala, kujua sifa za Allah tabaraka taala, kujua majina ya Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani isipokuwa kupitia kwa hao mitume, rusul min albashar wa rusul min almalaika. Kama haulai rusul min albashar, hao mitume katika wanadamu, muda mwingine pia wanahitaji kujua baadhi ya ahkam kupitia rusul min almalaika. Ndivyo ambavyo sisi pia wanadamu tukitaka kumjua Allah tabaraka taala, uhakika wa kumjua lazima tupitie mafunzo ambayo yametoka kwa hao mitume. Na tukisema hivyo, tukasema pia kuna kiunganishi kingine bainana wa baina haulai rusul, baina yetu na hao mitume. Na hiyo ilikuwa ni darasa ya pili. Tukasema bainana wa baina rusul, pia haiwezekani tukajua mafunzo, elimu ambayo wamekuja nayo mitume illa biwasitati ahli ilmi, mpaka kupitia maulama. Tukatoa hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-ulamau warathatul anbiya, al-ulamau warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Na nikasema hadithi hii haimaanishi ya kwamba hautoitwa kwamba wewe ni mrithi wa mitume mpaka uitwe alim, la, bal yoyote ambaye iktabasa min nuri nubuwa, yoyote ambaye atapata mwangaza kutoka katika nuru ya utume, tayari huwa ameshakuwa ni mrithi. Kwa hiyo faminhum man yarithu nisf wa minhum man yarithu arrubu, wa minhum man yarithu thuluth wathuluthan wathumun warubu wasudus walushur wa hakadha. Wa minhum man yarithu ushur a'shar, yani anarithi ushur a'shar, ina maana lile fungu la kumi, mmoja katika fungu la kumi, tena hilo fungu la kumi ligawanye tena mafungu 10, alafu apate hiyo ushur a'shar. Na kila mmoja atakuwa amerithi katika hiyo minhaji nubuwa, na kila anavyorithi katika minhaji ndivyo atakavyowaangazia wenzake. Kila mtu atakavyokuwa amechukua mirathi ya utume ambayo ni ilmu, ndivyo atakavyowafundisha wenzake. Na hiyo ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Uthman ibn Affan, hadithi fil Bukhari, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye atajifunza Qur'an, ataisoma Qur'an na akawafundisha wenzake. Na hilo ni jambo maalum ya kwamba kila mtu anafundisha wenzake kulingana na ile elimu ambayo yuko nayo. Kila mmoja atawafundisha wenzake na kuwaelimisha kulingana na mustawa ambao yuko nao na kulingana na kiwango cha ilmu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo tukataja aina tatu. Fadhakarna ar-rusul min al-bashar, ar-rusul min al-malaika, thumma dhakarna warathata al-anbiya alladhina hum ulama, ambao ni maulama. Baada ya hapa tukasema na yeyote ambaye atazingatia na akaamini ya kwamba hao malaika, hao mitume, hao maulama ni viwakilishi baina yetu na Allah, kwamba haiwezekani tukaeleza shida zetu kwa Allah, haiwezekani matatizo yetu yakatatulika kwa Allah mpaka tupitie mitume au tupitie malaika au tupitie maulama. Tukasema huyu faqad ashraka billahi shirkan kabira, huwa amemshirikisha Allah tabaraka taala, tena ushirikina ambao ni mkubwa. Na tukataja aya nyingi ndani ya Qur'an, aya nyingi ambazo zinaonyesha kwamba hakuna yoyote miongoni mwa viumbe katika malaika, katika mitume, katika maulama ambaye ni kiunganishi baina yetu na Allah katika kutatua shida zetu. Kwa hiyo tunaendelea sehemu hiyo, wabillahi nasta'in. Akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, waman athbatahum wasaita baina Allahi wa baina khalqihi kalhujabi alladhina baina almaliki wa ra'iyatihi bihaythu yakununa hum yarfa'una ila Allahi hawaija khalqihi fallahu innama yahdi ibadahu wa yarzuquhum bitawassutihim falkhalqu yas'alunahum wa hum yas'aluna Allaha kama anna alwasaita baina almuluki yas'aluna almuluka alhawaija linnas liqurbihim minhum wannasu yas'alunahum adaban minhum an yubashiru su'ala almalik au lianna talabahum min alwasait anfa'u lahum min talabihim min almalik likaunihim aqrabu ila almaliki min altalib lilhawaij. Anasema na yeyote ambaye atazingatia ya kwamba inafaa tuwaombe wanadamu, ima mitume au maulama, maauliya as-salihun. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuwafanye hao watu wema ni kama wale hujab. Hujab ni wale walinzi ambao weko katika milango ya mfalme. Yani ili mpaka ufike katika nyumba ya mfalme ndani kabisa, katika sehemu ambayo ni maqarr mulkihi, katika kiti chake ambacho anakaa katika kutatua shida za watu, mpaka upite labda kuna zaidi ya geti labda 4, na kila geti kuna hajib. Kwa unafika kwa hajib labda na barua yako au na maneno yako, unamueleza, oh, mimi nimetoka wilaya fulani, nimetoka kaunti fulani, shida yangu ni hii na hii, kwa naomba niruhusu niende kwa mfalme. Sasa yule alhajibu alawwal akikuruhusu, unaenda kwa hajibu thani. Hajibu thani na yeye pia ana nguvu kiasi fulani juu ya hajibu alawwal. Hajibu thani utamueleza pia, sasa inawezekana akakwambia matatizo haya haina haja yafike kwa mfalme, kwa niachie mimi ndio nitapeleka. Au pia inawezekana matatizo hayo hayamuhusu, kuna hajibu thalith, utaenda kwa hajibu thalith. Hajibu ni mzuizi huyo, ni kama pazia ya tatu hiyo, hajib kizu cha tatu. Ukifika hapo hiyo block Namba 3, unaeleza shida zako, bana, mimi hivi na hivi, shida zangu hivi na hivi na hivi, sasa naomba niruhusu kwenda kwa mfalme. Kama hilo tatizo ni lake, ambia haina haja uende kwa mfalme, kwa mimi nitatatua. Au haina haja uende, mimi nitaenda kwa mfalme nimueleze. Kwa hiyo ukimchukulia mtume au alim au mtu mwema au wali, ukaona na yeye ni kama kizuizi baina yako na Allah tabaraka taala, kiasi kwamba uwezi ukafika kwa Allah kueleza shida zako isipokuwa yeye ndiye akuelezee, basi na Allah tabaraka taala hawezi kukuongoza mpaka upitie hao ambao ni vizuizi, na hawezi kukuruzuku mpaka wao ndo waeleze shida zako. Basi itakuwa umehukumu kwamba wewe utawaomba wao, alafu wao wamuombe Allah, waeleze shida zako, alafu wao mueleze Allah shida zako. Na ukihukumu maneno kama hayo ukataraji ya kwamba hawa ndiyo wawakilishi baina yako na Allah tabaraka taala, anna alwasaita inda almuluk, ukawajalia ni kama vizuizi kwa wafalme. Fa annas yasaluna alwasait walwasaitu tasalu almuluk, watu wanawauliza, mfano unamueleza waziri, unamueleza labda ni mfano kama sasa hivi nchi ambazo tunaishi, unamueleza labda ni mbunge au unamueleza seneta, unamueleza gavana, ndiye aende kwa rais mathalan, ndiye aeleze shida zako. Basi ukadhani kwamba pia kwa Allah tabaraka taala matatizo yanatatuliwa hivyo. Faman athbatahum wasaita ala hadha alwajhi fahuwa kafirun mushrik, atakayefanya hivyo anawaomba malaika, anawaomba mitume, alafu eti hao mitume ndio wamuombe Allah, fahuwa kafir, huyo mtu ni kafir mushrik na ni mshirikina. Yajibu an yustataba, na ni wajibu yule mtu atubishwe. Hiyo ndio maana yustataba, aambiwe tubia kwa itikadi yako kama hiyo. Fa intaba, akitubia, qubilat minhu tauba, tauba yake itakubaliwa. Wa illa, na kama hajatubia, kutila, atauawa. Sasa haya maneno ya mtu kutenda kosa na kosa ambalo amelitenda akaambiwa atubie, na kama hataki tubia basi anauawa. Haya ni maneno ambayo maulama bado wanaeleza ndani ya vitabu vyao mpaka sasa hivi, zama ambazo tuko nazo. Hata baadhi ya maulama ambao wanaishi ndani ya dual ambazo si dola ambazo ni za Kiislamu bado wanaeleza maelezo kama hayo, ili watambue ya kwamba alhukmu qaimun ila qiyami saa sawaan wujida alhakim au lam yujad. Hukumu ya Kiislamu bado inafaa itekelezwe mpaka kiyama kisimama, sawa sawa apatikane yule kuitekeleza au asipatikane. Akipatikana kuitekeleza fabiha wa ni'ma, hajapatikana kuitekeleza lakini tayari itakuwa imeelezwa ndani ya nini? Ndani ya vitabu, ili siku akipatikana wa kuisimamia hukumu hiyo ataangalia ndani ya vitabu vya maulama alafu anatekeleza hukumu. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu sisi tunaishi ndani ya duali ambazo si za Kiislamu kwamba ahkamu shar'iyya kalqisasi au alhaddi au qatlu zani au rajmi au darbi alqadhif, mfano kumpiga bakora mtu ambaye labda anakunywa pombe, au mtu ambaye amemsingizia mtu kwamba labda amefanya zinaa, au amemtuhumu mwenzake, kwamba hizi ahkamu hazizungumziwi. La, maulama wanazieleza na wanaandika katika kueleza ahkamu kama hizo, lakini hawawezi kuzitekeleza kivitendo mpaka akipatikana hakim ambaye Allah tabaraka taala atatujalia na apatikane kwa uwezo wa Allah tabaraka taala, ili ahkamu kama hizo ziweze kutekelezwa. Fa in taba wa illa qutila wa haulai mushabbihuna lillah, na hao ndio ambao wamemfananisha Allah tabaraka taala. Shabbahu Allah bilmuluk wa shabbahu ahkam Allah bi ahkamil muluk, wamemfananisha Allah tabaraka taala na wafalme wa duniani, na wakadhani kwamba hukumu za Allah tabaraka taala ni sawasawa na hukumu za wafalme wa duniani. Shabbahu almakhluqa bilkhaliq waja'alu lillahi andada, wamefananisha viumbe na muumba na wakajalia kuna wowote ambao wanafanana na Allah tabaraka taala. Wa fil Qur'ani min arraddi ala haulai ma la tattasi'u lahu hadhihi alfatwa, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndani ya Qur'ani kuna maelezo ambayo Tukianza kuwapiga raddi waliofanya mambo kama hayo, haiwezi ikatoshea nafasi kama hii ya fatwa. Fa innal wasaita allati baina almuluki wa baina an-nas yakununa ala ahadi wujuhin thalathatin. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hakika wale wafalme ambao wameweka hujab, ambao wameweka pazia, ambao wameweka wawakilishi, wameweka wawakilishi hao kwa moja ya sababu tatu. Kwa moja ya sababu tatu. Sasa katika hizi sababu tatu naomba tuwe pamoja ili muone ni kweli au si kweli. Na je, Allah tabaraka taala katika hizo sababu tatu na yeye anahitajia hizo sababu au hazihitaji? Je, wafalme ambao wameweka mawaziri, wakaweka mapisi, wakaweka madio, wakaweka wuzara, umara, wulat, je, na Allah tabaraka taala anawahitajia hao? Hal yahtaju Allahu ila shay? Je, Allah tabaraka taala anahitajia kitu chochote kiwe ni kiwakilishi kwake? Akasema sababu ya kwanza, imma liikhbarihim min ahwali nnasi bima la yarifunahu. Sababu ya kwanza, imma hao mawaziri, hao viongozi ambao wafalme wamewaweka ni wawaeleze wafalme shida za watu ambazo hao wafalme wazijui. Na hili jambo ukiangalia unakuta ni wazi, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo yako chini ya ufalme au chini ya nchi fulani, chini ya rais fulani, na hayo maeneo rais hajawahi fika. Bali kuna baadhi ya majina ambayo unaweza ukamtajia rais au mfalme mwenyewe akagutuka, hili eneo linapatikana ndani ya nchi yangu, linapatikana ndani ya ufalme wangu, hajui. Sasa hii ni sababu ya kwanza, imma liikhbarihim min ahwali nnasi bima la yarifunahu, imma waelezwe hao wafalme hali za watu ambazo wale wafalme hawazijui. Waman qala, na atakayesema inna Allaha la ya'lamu ahwala ibadihi hatta yukhbirahu bidhalika ba'dhu almalaika au alanbiya'u au ghayruhum fahuwa kafir. Na atakayesema ya kwamba Allah tabaraka taala hajui baadhi ya hali za waja wake mpaka aelezwe na yoyote katika malaika au katika manabii au aelezwe na yoyote katika viumbe vyake, fahuwa kafir, huyu moja kwa moja ni kafir. Hii nukta nataraji tuifahamu kwa uzuri. Allah tabaraka taala ya'lamu kulla shay, ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kwa hiyo Allah tabaraka taala hahitaji yoyote wa kumweleza shida za waja wake ambazo yeye Allah tabaraka taala hazijui, na wanadamu hawajui chochote. Alimul ghaib ni Allah tabaraka taala, alimul ghaibi, Allah ndiye mwenye kujua ghaib. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, na hamjulishi yoyote katika wanadamu ghaib. Hakuna yoyote katika binadamu ambaye Allah tabaraka taala amemweleza ghaib kwamba hili ni katika jambo la ghaib. Waman a'lamahu Allahu shay'an min alghaibi, na yoyote ambaye Allah atamweleza chochote katika ghaibu, falaysa dhalika ghaibu inda idhin, inakuwa hiyo si ghaibu tena, kwa sababu tayari ashaelezwa, inakuwa si ghaibu. Mfano miongoni mwa ambao wameelezwa mambo ambayo ni katika ghaibu kwetu ni mfano al-anbiya, manabii. Yawezekana ukaelezwa kwamba katika nchi fulani, katika eneo fulani kuna jambo fulani fulani fulani, ukaelezwa na Allah tabaraka taala, au Allah akatuma malaika, malaika huyo amueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati huo inakuwa si ghaibu tena, tayari inakuwa ni habari ambayo ameletewa. Nataraji tunafahamiana hapa. Fahuwa kafirun bal huwa subhanahu ya'lamu sirra wa akhfa, bali Allah tabaraka taala ya'lamu sirra, Allah anajua siri, wa akhfa, na jambo ambalo ni fiche zaidi. La takhfa alayhi khafiyatun fil ardi wala fis sama, hakuna chochote ambacho kinajificha kwa Allah tabaraka taala, fil ardi, si katika ardhi, wala fis sama, wala si katika mbingu. Wa huwa samiul basir, na Allah tabaraka taala huwa sami', ndiye mwenye kusikia kila kitu, Albasir, na mwenye kuona kila kitu. Yasma'u dajija alaswati biikhtilafi allughati ala tafannuni alhajat. Na Allah tabaraka taala yasma'u dajija alaswat, Allah anasikia sauti tofauti. Na dajija alaswat si sauti moja, bali ni sauti ambazo zina msongamano. Hiyo ndio inaitwa dajja. Dajja ni sauti ambayo inatoka kwa ukali alafu inagongana na sauti nyingine. Lakini Allah tabaraka taala yufarriqu baina tilka alaswat wa ya'lamu almaqsud min tilka alaswat wama yuradu minha min qada'i alhajat. Allah anajua ni shida ipi ambayo inakusudia kutatuliwa katika hizo kelele. Nadhrib almithal li taqrib almafahim. Mfano sokoni. Sasa hivi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ingia ndani ya masokoni uangalie kila mtu anatoa sauti. Na miongoni mwa wanaotoa sauti, ima kuna mtu anamueleza mwenzake kuna kitu anataka kununua, au kuna mtu labda amepitwa pale, labda amegongwa na gari, kuna mtu labda amekanyagwa, kuna mtu labda ametolewa tusi naye anataka kulipiza, kuna mtu pale pale yuko anamuomba Allah ndani ya soko, labda kuna kitu anatafuta, ya Rabbi niwezeshe leo nipate kitu fulani, e Mwenyezi Mungu nitatulie shida fulani, ndani ya soko. Na Allah tabaraka taala tilka alaswat anazijua sauti zote na anazitofautisha na anamtatulia mwenye tatizo lile ambalo Allah amepanga kulitatua wakati ambapo amepanga. Akasema yasma'u dajija al-aswat biikhtilafi al-lughat, na tena Allah tabaraka taala anatatua shida hizo kwa lugha tofauti tofauti, na kila mtu anatumia lugha yake. Ala tafannuni al-hajat, kwa tofauti ya haja ambazo watu wako nazo, na kila mtu anaomba kupitia haja zake. La yushghiluhu sam'u man sami' an sam' wala tughlituhu almasail wala yatabarramu biilhahi almulihin. Anasema na la yushghiluhu sam'un an sam', haimshughulishi sauti fulani juu ya sauti fulani. Allah tabaraka taala hashughulishwi juu ya kusikia shida ya mtu fulani kwa shida ya mtu fulani. Sisi wanadamu muda mwingine yawezekana, mfano ni mwalimu, kila mwanafunzi darasani anataka kuuliza swali, lakini utawaambiaje? Hebu nyamaza fulani, ngoja fulani aulize. Na ni watu wawili peke yake. Mzazi ndani ya nyumba, kila mtoto anakufuata anaeleza shida yake, utafikia anambia hebu nyamaza wewe, nataka kumsikiza fulani anasema nini. Lakini Allah tabaraka taala hakuna atakayemnyamazisha ili asikilize shida ya fulani, bali kila mmoja anamuomba Allah tabaraka taala, anamuomba Allah tabaraka taala, na kila mmoja Allah anasikiliza maombi yake na anatatua shida yake. Wala tughlituhu almasail, na pia Allah tabaraka taala hayamtatizi masala, yani kwamba aradat alayhi almasailu faaghlatathu, kwamba Allah tabaraka taala masala mengi yamejidhihirisha kwake, kila mtu ameomba. Sasa Allah tabaraka taala anaanza kupekua, atatatua shida ya nani alafu ache ya nani? Mbona shida zimekuwa nyingi eh? Nakumbuka hapa Sheikh Hamad hafidhahullah akiwa anatoa darsa hapa, anazungumzia ahkamu talaq. Kumbuka kuna semina fulani ilifanyika hapa, akapewa maudhui ya ahkamu talaq, ahkamu al-usra. Akasema barua nyingi ambazo ziko katika mahakama ya qadhi zinahusiana na masala talaq. Anasema mpaka inafikia mtu anatatizika, hivi nianze na barua ipi? Nianze na barua za mwaka jana au za mwaka huu, za Januari au za Machi? Barua nyingi na bado zinazidi kuja. Sasa Allah tabaraka taala hilo hana. Hii ni hali ya ubinadamu, lakini shida namna zinavyokuwa nyingi, na umweleze Allah shida moja kwa moja, umweleze Allah shida kwa kuandika ili labda ndo utapata ufasaha wa kueleza shida yako. Mpaka uandike kwanza barua, alafu ushike hiyo barua unaisoma katika dua yako. Allah tabaraka taala kabla hujashika kalamu kuandika, tayari ashajua utaandika nini, maneno utatumia maneno ya lugha ipi, na shida yako ataitatua lini. Kwa hiyo jambo ambalo unafanya ni ardhul masail, ni kueleza shida yako tadarruan, kwa kuonyesha unyenyekevu, na hiyo ndio kamalul ibada. Kamalul ibada si kwamba kwa sababu Allah ashajua shida yangu, sasa iko haja gani ni muombe? Sasa na kuna haja gani wewe uwe ni mja? Iko haja gani wewe uwe ni mja?
Ili wewe uwe ni mja, ni unyenyekee, ueleze shida zako hata kama anazijua. Mfano wake ni sawasawa na mtoto. Hii ni mfano wa adna, mithal adna. Mtoto ndani ya nyumba anajua kwamba mzazi wake ashajua kwamba shida yake ni fulani, lakini bado mtoto anazidi kufanya, anazidi kumweleza mzazi wake, ba ma, mimi na shida fulani, nataka kitu fulani, hebu nifanyie kitu fulani. Na pamoja amesema jana, atasema asubuhi na atasema jioni, na hachoki. Je, kwa Allah tabaraka taala? Kwa hiyo hii ndiyo kamali al-ubudiyya, kuonyesha unyenyekevu ni wewe kunyenyekea na kumwomba Allah tabaraka wa taala. La tughlituhu almasail wala yatabarramu biilhahi almulihin, na Allah tabaraka taala hachoki, hachoki kwa sababu ya wale ambao wanamuomba kwa wingi. Al-ilhah ni ile kuomba, Mwenyezi Mungu, mimi nimekuomba asubuhi na kuomba mchana na kuomba jioni, ya Rabbi, na kesho nitakuomba. Na wako watu ambao wanasema maneno haya, Mwenyezi Mungu, sitachoka kukuomba kwa sababu wewe ndio umeniumba. Hiyo inaitwa ilhah. Lakini pamoja na hiyo ilhahi yako, Allah tabaraka taala la yatabarram, bali kila unavyomuomba Allah tabaraka taala, kila unavyoendelea kumuomba Allah tabaraka taala, ndivyo Allah tabaraka taala anazidi kukupatia cheo cha ubudia, kwamba wewe ni mja kikweli wa Allah tabaraka taala. Na kila unavyorudi nyuma kwamba mimi nimeomba mpaka nimechoka, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yazalu yustajabu li ahadikum ma lam yuajjil, kila mmoja wenu atazidi kuitikiwa maombi yake ma lam yuajjil, pindipo hajafanya haraka, pindipo hajafanya haraka. Qila ya Rasulullah, wamal istijal, nini maana ya kufanya haraka ya Rasulullah? Nini maana ya kufanya haraka? Yani ni wakati gani mja ataonekana amefanya haraka katika kuomba? Anasema idha qala, ni wakati anaposema da'autu da'autu fada'autu walam yustajab li, mimi ni mara ngapi naomba? Mtu anakuja anakueleza shida, na shida fulani, labda mimi ni mgonjwa, tatizo fulani. Mwambie muombe Allah, muombe Allah, Allah atatua shida yako, itaisha, tatizo lako litaondoka. Sema ombeni nyinyi bana ambao mnajua kuomba bana. Sisi tumeomba mara ngapi sisi? Ni masaa yapi ambayo nitaomba ambayo sijatumia? Kama ni qiyamul lail, mimi nilianzia saa 4 usiku mpaka alfajiri kanikuta niko macho, na bado shida ndo zinazidi kufanya. Sasa ndo wale wale ambao walipewa ile hadithi ya mimi nina mke mmoja na shida zimezidi, sasa ongeza wa pili. Anasema shida bado zimezidi. Hii hadithi mshawaeleza hukumu yake ni ipi? Basi ulizeni mashekhe wataeleza hukumu hii hadithi ni ipi. Hadithi hii kwa ile ilmu ambayo imetufikia, hadithi hii si sahihi. Kwa ilmu ambayo imetufikia hadithi hii sio sahihi. Tatizo halitatuliwi kwa tatizo. Na kila mmoja anakubaliana na mimi ya kwamba mke tayari ni tatizo. Ndio maana ikishakuwa mke ni tatizo, ndio maana wewe umeambia wewe ndo utatue shida zake. Maana yake nini? Ni shida. Tayeb. Kwa hiyo sasa utaongezaje shida ili utatue shida? La, ni wewe uoe na ukiwa na yakini ya kwamba umeoa kwa ajili ya Allah, kwa msingi ambao Allah tabaraka taala anauridhia, na Allah tabaraka taala atakutatulia tatizo ambalo uko nalo. Wala tuaqit, na usilipe muda. Usilipe muda, usilipe mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, la, kwa sababu azawaju ni ibada. Azawaju ni ibada. Kwa hiyo ikiwa kuoa ni ibada, tambua kwamba ndani ya yale matatizo ambayo unayapata ndivyo ule ubudia ndo unazidi. Kila unavyoweza kustahamili yale matatizo ambayo unayapata ndivyo ule ubudia unafanya unazidi, na wewe ndo unakuwa ni mja kikweli wa Allah tabaraka wa taala. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Walamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Yani kila mja anasema aliposimama mja wa Allah kutangaza da'wa, kumuomba Allah, watu wakasimama wote kuwa ni maadui zake. Yani sasa kumbe wakati ambao unasimama kufanya ibada ndo maadui wanazidi.
Sasa si bora ibada niiache? Yaani ukiwa ni binadamu ambaye ni mchache wa imani utasemaje? Sasa ibada ina faida gani? Kumbe nikizidi kufanya ibada, nikizidi kufanya dawa ndo maadui wanazidi. Wacha nipumzike. Ni mfano wa hadithi inasema ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Watu wanaopata mitihani mikubwa ni manabii, kisha mfano wao na mfano wao. Alafu Mtume akasema yubtala almar'u biqadri imanihi, kila mtu anapewa mtihani kulingana nini? Na imani yake. Faman kanat fi imanihi salaba ishtadda balauhu, yule ambaye imani yake itakuwa na nguvu ndo mitihani yake inazidi. Sasa maana yake ndo fani, sasa haja gani tena? Wacha nipumzike mimi, hata nitakuwa na swali ndani ya nyumba ili mitihani yangu ifanye ipungue. Haina haja tena nijifanye na imani kubwa, kumbe ndo matatizo yanazidi. La, muabudu Allah tabaraka taala katika hizo ibada ambazo unatenda, na Allah ndipo anakutatulia matatizo ambayo yanakukumba. Wala yatabarramu biilhahi almulihin, na Allah tabaraka taala hachoki kwa wanaomuomba kwa wingi. Hiyo ndio njia ya kwanza. Alwajhu thani, njia ya pili ambayo inasababisha watu wawe na wasaidizi, mfano wafalme wawe na wawakilishi, ili tusifananishe Allah na wafalme hao. Alwajhu thani an yakuna almaliku ajizan an tadbiri raiyatihi wa daf'i a'daihi illa bi'awanin yu'inunahu, ni awe mfalme huyo anashindwa kupangilia na kuweza kutekeleza shida za raia wake na kuzuia maadui zake, isipokuwa kwa msaada kwa wasaidizi ambao watamsaidia. Fala budda lahu min ansar wa a'wanin lidhullihi wa ajizihi, na akawa lazima aweze kupata wasaidizi na wa kumtetea kwa sababu ya udhalili wake na kushindwa kwake. Wallahu subhanahu laysa lahu dhahir wala waliyun min adh-dhulm. Allah tabaraka taala hahitaji msaidizi yoyote, kwa sababu Allah tabaraka taala yeye ni muweza wa kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ni muweza wa kila kitu, ala kulli shay'in qadir. Na angalia maajabu Allah kusema wa huwa qadirun ala kulli shay, amesema huwa ala kulli shay'in qadir. Maulama wakasema kutanguliza hii shibhu jumla ambayo ni jari wa majrur na khabar ikaja mwisho ni ishara ya kuonyesha kwamba Allah tabaraka taala ni muweza wa kila kitu kwa ukamilifu. Sasa iweje Allah tabaraka taala aweke malaika na aweke mitume, mitume wamekuja wametufundisha, alafu tena tukamwambia muombeni? Hata kama tutakuja kuzungumzia katika hii masala ya alwasita, kuna masala tutakuja kuzungumzia ambayo ni atawassul, kwa sababu ni maudhu ambayo ni mulhaq katika hii maudhu. Lakini bado utakuta hata atawassul, wakati unapoenda mfano kwa mtume kwambia ya Rasulallah ud'u Allah li, au kaenda ya Abdallah ud'u Allah li, si kwamba Allah anashindwa kutatua hiyo shida, si kwamba labda umeona kwamba Allah hawezi akajua shida yako mpaka mtume ndiye aieleze, si kwamba labda Allah amekataa kuitikia maombi yako mpaka utumie mtu fulani ndipo Allah aseme sasa huyo inaonyesha huyo mpaka amepitia kwa fulani, inaonyesha hiyo baada anataka nimtatulie shida. La, iko sababu ambayo utakuja kuieleza insha Allah. Qala ta'ala qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir. Waambie wale ambao wamedai wanamuomba yoyote kinyume na Allah tabaraka taala, wanaomba viumbe ambavyo la yamlikuna mithqala dharra, mithqala dharra, havimiliki kiasi cha punje moja, havimiliki katika mbingu na katika ardhi kiasi cha punje moja. Adharra imetafsiriwa tafsiri nyingi. Adharra ina maana ya mbegu, sawa sawa iwe ni ya mahindi, ya ngano, inaitwa dharra. Na dharra tafsiri nyingine ina maana ya vumbi ambayo unaiona Kupitia mwangaza wa jua. Yaani tutoe mfano, kama mfano jua linapokuwa liko hapo, kuna muda jua linaingia ndani, eh? Sasa ile laini ya mwangaza ambayo inaingia ndani, ukiangalia katikati ya hiyo line huwa unaona kama vumbi vumbi hivi. Si tunafahamiana? Hiyo ndio inaitwa dharra. Hebu jaribu kuizuia. Kuna kitu unaweza ukashika? Hakuna kitu utashika. Sasa hiyo dharra ndiyo kiasi ambacho watu hawamiliki. Yaani huyo kiumbe ambao unamwabudu, hata hiyo dharra ambayo inaonekana kupitia mwangaza wa jua pia hawezi kuimiliki. Hiyo inaitwa dharra. Akasema wama lahum fihima min shirki, na hawana ushirika wowote katika mbingu wala katika ardhi. Hakuna nafasi ambayo Allah amewapatia kwamba sehemu fulani hayo mambo nimewaachia myatatue nyinyi. Hakuna nafasi yoyote ambayo amewapatia. Wama lahu minhum min dhahir, na wala Allah hajahitajia kwao msaada wote. Wama lahu minhum min dhahir, na wala Allah hajahitajia msaada wowote kutoka kwao. Surati 7 aya 22. Waqala ta'ala wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wakabbirhu takbira. Surati al-Isra aya ya 111. Wa qul alhamdulillah, nasema kila sifa njema ni za Allah tabaraka taala, kila sifa tukufu ni za Allah tabaraka taala. Alladhi, ambaye lam yattakhidh walada, hana mtoto. Kwa nini Allah hana mtoto? Kwa sababu Allah angekuwa na mtoto tayari yule mtoto angedai baadhi ya haki miongoni mwa haki za Allah tabaraka taala. Na huu ni mfano ambao ni mwepesi. We mzazi ukiwa unamiliki mali, unamiliki nyumba, unamiliki gari, bila shaka mtoto ataproud na ile gari, hii gari ya baba, na huwa ana mawazo ya kwamba ipo siku baba ataondoka, ipo siku baba ataondoka na ile gari nitaichukua. Au hata kama hajaondoka, au asafiri tu, asafiri aache gari, mtoto utasikia anamwambia baba, sasa ufunguo niachie au, kwa sababu anajua tayari yuko na nafasi fulani. Sasa ni lini huyu mtoto wa Allah tabaraka taala? Bila shaka na yeye angedai, na pia angesema kwamba sikieni, si mambo yote mwe mnamueleza Allah bwana, mengine niambieni mimi, mimi ndiyo mtoto. Taib, ndio maana lam yattakhidh walada walam yakun lahu sharikun fil mulki, na Allah tabaraka taala hana mshirika yoyote katika ufalme, hana mshirika yoyote katika ufalme. Walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli, na Allah tabaraka taala hahitaji msaidizi min adh-dhulli, kwa sababu ukisikia mtu amehitaji msaidizi, ina maana ashajua kwamba hili tatizo siliwezi, wacha huyu anisaidie, au naliweza lakini wakati fulani siwezi kulitekeleza, labda nitakuwa siko, kwa hiyo fulani aniwakilishe. Taib, walihadha kanat liduwal sufara, ndio maana hizi nchi zikawa ziko na mabalozi, balozi nchi sehemu fulani sehemu fulani. Kwa sababu gani? Kule balozi anakuwa na akti katika nafasi ambayo ni ya rais, anakuwa anawakilisha katika mambo mengi ambayo rais ndiye angekuja kuyatekeleza. Akialikwa katika nchi hiyo asema mimi sitaenda, ambasada fulani ataniwakilisha. Kwa zile gharama zote ambazo angetumia zingepungua. Na Allah tabaraka taala hana gharama. Lau kama Allah tabaraka taala angekuwa na gharama, tungekuwa tushaanza kupiga mahesabu ya mbingu ilivyoumbwa imetumia gharama kiasi gani. Mbingu ilitumia gharama kiasi fulani, tumia kitu fulani, kitu fulani, na hivi vifaa vilichukuliwa sehemu fulani, eh? Lakini mpaka sasa hivi tumekaa tu tunamwabudu Allah tabaraka taala. Huwezi ukakaa ukapiga gharama za mbingu au ukapiga gharama za ardhi, bado eh? Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma, basi imeisha. Tutakaa tunasema unajua mbingu ilikuwa ni dukhani, na hiyo dukhani ilitoka wapi? Kujua asli ni kujua asli al-asli, maulama wanavyosema maarifatu aslu shay'i maarifatu aslu dhalika al-asli. Unaona, kujua asli ya kitu ni kujua asili ya hiyo asili yake, eh? Ukijua kwamba fulani ni mtoto wa fulani, utakaa pia ujiulize, na yule fulani ni mtoto wa nani? Na yule fulani ni mtoto wa nani? Mfano wake ni hadithi ambayo iko ndani ya Bukhari, inasema la yazalu shaitanu Yuwaswisu ala qalbi almu'min, shetani bado anabaki kutia wasiwasi katika moyo wa mu'min, akimuuliza man khalaqa, man khalaqa, nani ambaye amekuumba? Yani wewe unakaa huko kwenye shughuli zako, unafanya kazi zako, alafu unasikia wasiwasi fulani unakujia, hivi aliyekuumba nani? Alafu unajijibu Allah. Sawa, Allah ndiye ameniumba bwana, kwani nini? Alafu unasema astaghfirullah, astaghfirullah. Anaondoka zake. Anakuja tena nakwambia, hebu undhuru ila kadha, hebu angalia kitu fulani, labda kuna mti fulani jirani yako, na uangalia umependeza, una maua, alafu man khalaqa, hivi nani ameumba huu mti? Shetani bado anakuchezea, unajijibu Allah, Allah ndiye ameumba. Alafu baada ya muda shetani anakuja anakuchezea, mwisho anakuuliza sasa, hivi vyote wewe umenijibu kwamba Allah ndiye ameviumba, alafu waman khalaqa Allah, hivi na Allah nani amemuumba? Hebu tasawwar hilo swali la ajabu. Shetani anakuja anakuchezea akili, alafu anauliza waman khalaqa Allah. Sasa kama hivyo vyote aliviumba ni Allah, na aliyeumba Allah nani? Sasa ukifika hapo sema subhanallah, sema subhanallah, urudi kwa Allah tabaraka taala, kwa sababu hii nafasi ndiyo shetani ambaye anataka kutoe katika dini. Na haya maswali kama yamekupitia wewe, usione kwamba ni udhaifu wa imani, labda wasiwasi imekupitia, usione kwamba oh, huu ndo ukafiri, sasa mimi nishakufuru. La, hii sio udhaifu wa imani, bali hii ni njia ambayo inakupelekea katika ukamilifu wa imani. Usiitafute, lakini ikikujia uone kwamba ndio njia ambayo inakupelekea katika ukamilifu wa imani. Walam yakun lahu waliyyun min adh-dhurr wakabbirhu takbira, na mtukuze Allah ukweli wa kumtukuza. Mtukuze Allah ukweli wa kumtukuza. Anasema wa kullu ma fil wujudi min al-asbabi, na chochote ambacho kiko katika ulimwengu katika sababu, fahuwa khaliquhu wa rabbuhu, basi Allah tabaraka taala ndiye muumba wa sababu hizo na ndiye mola wake, wa malikuhu, na ndiye mfalme wake. Fahuwa alghaniyu an kulli ma siwahu, na Allah tabaraka taala ndiye mkwasi, ndiye tajiri wa chochote ambacho sio yeye. Wa kullu ma siwahu faqirun ilayhi, na chochote ambacho sio Allah tabaraka taala basi ni fakiri kwake. Bikhilafi almuluki, na hiyo ni kinyume na wafalme, almuhtajina ila dhuharaihim wa hum fil haqiqati shurakauhum fil mulki. Anasema na ni kinyume na wafalme ambao wanawahitajia wale watetezi wao, wanahitajia walinzi wao. Almalik, alrais, alwazir yahtaju ila alharis, yahtaju ila aljund, yahtaju ila aljeish. Na hilo jeshi lina akti nafasi ambayo yeye angeakti, bali anakuwa ni mnyonge mbele ya jeshi hilo. Bali cha ajabu zaidi ni wakati unapoonaga gwaride, gwaride la jeshi, ukiona yule rais anapita mbele ile gwaride, utamuona bado ni dhalili, anaonyesha unyonge ya kuonyesha kwamba jamani, mimi ndio napiga gwaride, si nyinyi. Kwa sababu wale watu wanakuwa wamefanya nini? Wanakuwa wamesimama, alafu yeye anafanya anapita. Ina maana anapita anakagua ya kwamba yani kumbe mimi ulinzi ninao, ulinzi ninao. Na Allah tabaraka taala la yahtaju ila dhaka wala hadha, hahitaji chochote, hahitaji ulinzi wowote, bali hao ambao malaika ndio ambao wanahitaji ulinzi wa Allah tabaraka taala. Ndugu zangu katika iman, katika hii maudhu anaendelea Sheikh al-Islam anasema, wallahu ta'ala laysa lahu sharikun fil mulk bal la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alwajhu thalith, njia ya tatu ambayo inasababisha wafalme waweke walinzi. Njia ya tatu ambayo inasababisha wafalme waweke walinzi, an yakuna almaliku laysa muridan linaf'i ra'iyatihi wal ihsanu ilayhim wa rahmatihim illa bimuharrikin yuharrikuhu min kharij. Na hii ni nukta ambayo ni muhimu sana tukiifahamu.
Anasema muda mwingine wafalme yawezekana wakawa na jeuri fulani ya kwamba hawataki kusaidia raia, labda ni rais, kwa sababu ya jeuri, kuna sehemu fulani ameenda likampata tatizo. Sasa katika bajeti ya mwaka inabidi afinye. Mfano marais wetu kuna maajabu ambayo yanawatokea, wanaenda kaunti fulani, eneo fulani, eneo bunge fulani, wanaenda huko, labda wanapigwa mawe, wanapigwa viatu, magari yao yanarushiwa mawe. Sasa kwa sababu ya hasira ambayo imempata, akipanga budget utasikia kuna kaunti imetengewa bilioni 3 na kuna kaunti nyingine imetengewa milioni 10. Sasa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hasira. Kwa nini nyinyi mmeonyesha dharau? Ina maana hadha almalik la yuridu nafa raiyatihi, hataki kunufaisha raia wake, na hataki kuwafanyia wema, na hataki kuwahurumia, illa bimuharrikin, mpaka apate mtu ambaye atamchochea, mtu ambaye atakuja kumsukuma, bana saidia bana, saidia saidia bana, unajua wakati huu ndio wale raia wako bana sehemu fulani, yeye hamnazo, hataki kabisa. Fa idha khataba almalika man yansahu wa ya'idhuhu au man yadullu alayhi bihaythu yakunu yarjuhu wa yakhafuhu taharrakat iradatu almaliki wa himmatuhu fi qada'i hawaiji ra'iyatihi. Sasa wakati mfalme akija kuzungumzishwa na akaelezwa zile shida za raia, ile hamu sasa inapanda, raghba, pupa, bidii ya kutatua shida za hao raia ndipo inapatikana. Ndio unafikia wakati anakuambia mimi nilikuwa niko usingizini, lakini simu ilipoita ya jambo fulani ikabidi niamke. Unaona? Ina maana yeye wakati huo alikuwa hayuko yeye. Wakati nilipoona akaja mtu wa kwanza akagonga mlango, akaja mtu wa pili, au nikapigwa simu mara ya kwanza, simu mara ya pili, ikabidi mimi nije nifike nihakikishe. Unaona? Ina maana ulikuwa hauko wewe. Lakini Allah tabaraka taala hayo yote hana. Idha kana hadha almaliku baida, ikiwa huyu mfalme alikuwa yuko mbali, fallahu aqrabu ilaina min habli alwarid, Allah yuko karibu na sisi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Allah yuko karibu na sisi. Si kwamba labda alikuwa mbali ndio maana hakutatua tatizo, la. Hii ndio kisa ambacho kilitokea katika surati Al-Mujadila. Anasema Aisha radhiallahu anha, anasema huyu mwanamke amekuja anamzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma in sami'tuha, ma in sami'tu kalamaha, mimi nilikuwa niko pale kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninatamani nisikie maneno yule mwanamke anamueleza nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka muda mwingine natamani nitoe sikio nisikie yule mwanamke anasema nini. Anasema ma in sami'tu kalamaha, mimi sikusikia maneno yule mwanamke, walakin sami'aha man fawqa sab'i sama, lakini amesikia maneno hayo yule ambaye yuko juu ya mbingu saba, ni Allah tabaraka taala. Na Aisha alikuwa hapa pana anatamani ayasikie, huyu mwanamke anamnong'oneza nini Mtume? Au labda ndo kesi zimeanza. Unajua mwanamke hata kama ni mke wa Mtume wivu uko pale pale. Shida gani hizo ambazo anaanzisha? Au ameona atoke huko ndo naye aje aongeze idadi. Tayeb, hajasalimika mwanamke yote katika hilo, hajasalimika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi sababu tatu ambazo zimesababisha wafalme wakaweka wawakilishi, Allah sababu hizo zote hana. Fallahu tabaraka wa taala arhamu bikhalqihi fahuwa rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa huwa arhamu biibadihi min alwalidati biwaladiha. Allah tabaraka wa taala ana huruma na anatuhurumia sisi zaidi ya mama zetu wanavyotuhurumia sisi. Fahuwa arrahim, fahuwa arrahim wa huwa arhamu biibadihi wa huwa alladhi amara nabiyahu an yaqul farrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Kwa hiyo rehma ya Allah tabaraka taala inahusu kila kitu, na kwa sababu Allah rehma yake inahusu kila kitu, kwa hiyo hahitaji yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuwakilisha katika kuleta rehma yake. Kwamba Mwenyezi Mungu leta rehma yako kwa waja wa eneo fulani, kwa sababu wao hawawezi kukueleza, wacha mimi nikueleze. La ahad min khalqihi lahu hadhihi almanzila, hakuna yote katika waja wa Allah ambaye yuko na nafasi kama hiyo. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu katika imani, nikimalizia kalima ya leo, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yaqulanna ahadukum, asiseme mmoja wenu, Allahumma ghafir li in shi'ta, Allahumma arhamni in shi'ta. E Mwenyezi Mungu nisamehe ukitaka, e Mwenyezi Mungu ni rehemu ukitaka. Na hizi ndio dua ambazo zimejaa. Yaani tujichunguze wakati tunaombeana dua. Unakuta mtu unamweza, basi ya Allah kulipe kila la khairi, na yeye labda anakujibu tena kama, na wewe Allah kulipe kila la khairi inshallah. Hili neno inshallah tumelizoea mpaka tumeliweka sehemu ambapo sipo. Si kila sehemu ni sehemu ya kusema inshallah. Unamtembelea mgonjwa, unamuombea dua, Mwenyezi Mungu akupe afya inshallah, Mwenyezi Mungu akupe tiba inshallah, Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi inshallah. Kila kitu kimeandamana na inshallah, imekuwa ni kama kibwagizo. Dua imerefuka juu ya mimbar, khatibu anatoa dua. Allahumma arhamna, Allahumma ighfir lana. Halafu sasa Kiswahili kinaingia. Na hizi dua za Kiswahili ndo zina matatizo. Lakini kisema hivi sitaki watu wa give up. Ukisema dua za Kiswahili zina matatizo, mtu anasema oh, mimi dua yangu ni ya Kiswahili, sasa nisemeje? La, usiseme inshallah, itoe. Mtu ameomba dua ndefu juu ya mimbar, Rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al. Amemaliza sasa, Mwenyezi Mungu tusamee, Mwenyezi Mungu takabali jumaa yetu inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie tukutane tena inshallah. Yani we kila kitu unamwambia Mwenyezi akipenda, akipenda. Ina maana huna haja na dua yako. Hii dua yako haionyeshi unyenyekevu, kwa sababu unamwambia shauri yake. Hiyo ndio maana shauri yake. Mwenyezi Mungu tusamee shauri yako. Maana ukitaka tusamee, kama hutaki shauri yako. Allahumma ghafir li inshita. Usiseme maneno haya, Mwenyezi Mungu nisamee ukipenda, Mwenyezi Mungu nihurumie ukipenda. Walakin liyajzima almas'alata, lakini ukiomba amua kikweli, omba na umwachie Allah tabaraka taala maombi yako. Walakin liyajzima almas'ala, lakini ukiomba azimia na uamue katika maombi yako. Fa innahu la mukriha lahu, kwa sababu Allah tabaraka taala la mukriha lahu, hakuna yote ambaye anaweza akamlazimisha Allah. Huwezi ukamlazimisha Allah, kwa sababu huwezi ukamlazimisha, ina maana wewe kwako Allah ndo wewe, Allah kwake ndo mnyonge, wewe ndo mnyonge kwa Allah. Kwa hiyo onyesha unyonge kwa Allah, nyenyekea kwa Allah, muelezee shida zako na Allah atazitatua. Ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Nataraji tumefahamiana katika kalima ya leo, na tusijalie wasita al-asli, tusijalie wasita baina yetu na Allah tabaraka taala, illa fi ma'rifati llah, ma'rifati asma'ihi, ma'rifati sifatihi, ma'rifati shari'atihi, ma'rifati ahkamihi. Hapo ndipo tunahitajia wasita. Lakini kumuomba Allah, kumwabudu Allah, kunyenyekea mbele ya Allah, Allah ndiye anayejua kila kitu ambacho tunahitajia, kwa tumuombe yeye peke yake. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kuna mwenye swali anaweza akauliza. Naam.
Mfano jamaa wamekaa mahali, unaweza kuomba mbele mwenzako kusema.
Taib, watu wakiwa wamekaa sehemu hiyo tayari inaitwa ni jalsa. Taib, na katika jalsa iko na adabu zake. Miongoni mwa adabu za jalsa ni watu wakiwa wamekaa kwenye kikao wawe na kiongozi katika kikao hicho. Pili, kikao kikimalizika kuna dua. Ile dua imekusanya, kuna dhikri, na ile dhikri imekusanya dua. Yani ile ni dhikri na ile dhikri imekusanya dua. Na kama tunakumbushana hapa, niliwahi sema ya kwamba Dua ni dhikri, na si kila dhikri nini? Ni dua. Muda mwingine unaweza ukaona dhikri imekusanya ndani yake dua, na wakati huo watu nyanyue mikono kwa sababu tunamtaja Allah tabaraka taala. Mfano, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Si mnaona mwisho kumalizika na dua, subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kwa hiyo tayari imeshakusanya dua. Kwa hiyo adabu wakati kama huo inafaa tutosheke na ile dhikri ambayo tumeitaja, iwe ndio dua ishaombwa. Lakini nikisema hivyo simaanishi kwamba ni haramu. Tukilifanya hili linaweza likawa ni kila kikao, kila tukikaa kikao, maadamu tumekusanyika, Sheikh tupe dua. Imeshazoeleka kila watu, Sheikh tupe dua, bana tupe dua, mwisho itafikia mpaka hakuna wa dua sasa. Lakini kuna vikao mkikaa mwatafuta wa kuwapa dua ni yupi? Makosekana. Nakumbuka ashayu bishay yudhkar. Kuna sehemu nilikuwa niko nachapisha karatasi fulani, ilikuwa ni ya mkutano fulani wa skuli. Sasa hiyo skuli jina lake ni la Kiislamu kabisa, lakini katika committee members wote Muislamu ni huyu, ni mmoja. Hilo jina la skuli nikilitaja mwenyewe mtalipenda, inawezekana hata mkafungua skuli huko mkaita hilo jina, jina zuri kabisa Sheikh. Lakini kikao kimefanyika, memba wote katika komiti Muislamu ni mmoja. Na sasa ikawa imeelezwa ile meeting, kikao kilichofanyika, ajenda zake, maelezo yake, lengo lake, unaona. Sasa wakaanza kueleza contribution ambazo kila mtu ameweka. Kasema madam fulani amechangia 50,000, madam fulani kachangia 20,000, fulani kachangia 10,000, fulani kachangia 5,000, fulani 2,000. Yule ambaye ni Muislamu alichochangia mnajua nini? Kasema na mwisho ndugu yetu yule Muislamu alichangia dua. Hebu tasawwar ndugu zangu. Yaani yule Muislamu hakutoa mchango pale, yeye alicontribute dua. Sasa ina maana imeonekana ni mchango mkubwa, lakini si kweli, haifai watu tufanye hivyo. Yaani Muislamu na madrasa skuli hiyo, skuli kabisa integrated, yeye mchango wake ni dua. Mfano mwingine wa shay yudhkar, mmoja ambaye ni jirani yetu ameanguka, kagongwa na boda boda, kavunjika miguu. Sasa kanipigia simu mbio, ustadhi bana, naomba uje unisomee, fanyie kisomo bana, hii ni hasadi kubwa hii. Hasadi gani Sheikh? Hasadi mimi mtaa mzima mimi ndio nimeona nigongwe bana. Sasa nikaenda nikamuona, nikampa pole nini, lakini nikamwambia la, mimi hali ambayo uko nayo nikitoa mchango wa dua, najua watu wamezoea, mtu akija akakuombea kuna pesa unampa. Nikajua huyu nikikaa nikamuombea dua huyu atakuja kutoa pesa anipe. Nikakataa mimi kuomba dua hapo. Nikamwambia la, hii hali ambayo uko nayo si hali ya kuombea dua. Najua ya akili yake atapeleka wapi. Nikamwambia la, hii hali ambayo uko nayo ni mimi pia uniambie kwamba ustadhi utachangia kiasi gani katika hii hali ambayo uko nayo. Tayib, kwa sababu sasa tumeonekana sisi maustadhi ni mtu hata liwe ni kubwa vipi, we mchango wako ni dua. Hali gani ambayo utaishi hivyo? Kwa hiyo nikamwambia la, mimi sitakuombea dua isipokuwa tachangia kiasi fulani, alafu mimi nikaenda zangu. Sasa mpaka sasa hivi bado ananipigia simu, kwa nini umekataa kuniombea? Unataka hasadi izidi sasa? Sasa mwisho atakuja kudhani kwamba labda na mimi nimefurahika alivyoumia, lakini nataka nifanye hili ni kama somo kwake kwamba la, si contribution ni dua peke yake. Taib, shukran, nataraji umenielewa al-akh. Kwa hiyo wakati kama huo iombe ile dua ambayo ni ya dhikr na ishi. Naam.
Hii dua ya mja mwenye kumwombea kumwomba Mungu peke yake na ile ya mashehe gani na nguvu kwa mtu?
Naam. Taib, barakallahu fika Shebe. Dua ambayo inayofaa kuombwa na bila shaka ndio yenye nguvu ni kumwomba Allah tabaraka taala moja kwa moja.
Usione haya kumwomba Allah, kwa sababu bali Allah tabaraka taala anakuonea haya wakati unamuomba yeye, anakuonea haya. Hadithi inasema inna Allaha hayyun karim yastahyi min abdihi idha madda yadayhi an yaruddahuma sifra, hakika Allah ni mkarimu na ana haya, anamuonea haya mja wake anaponyanyua mikono kumwomba airudishe mikono ikiwa sufuri. Kwa hiyo wewe muombe Allah moja kwa moja kabla ya kwenda hata kwa shekha kuombea, kwanza muombe Allah tabaraka taala moja kwa moja.
Ni si shekhe ati haja kuombea ile msikitini kama kuna msikiti zingine hapa. Akimaliza kuswali lazima atie dua. Al-Fatiha. Sasa ni
Barakallahu fik. Alhamdulillah. Sisi hapa Masjidi Mazrui hatuna Al-Fatiha. Sawa. Kwa hiyo inshallah tuswali hapa ambapo hakuna Al-Fatiha inshallah. Naam ya Sheikh Abu Tariq.
Jilsa.
Naam.
Naona kuna Waislamu wengine wakiwa na jilsa wanaanza na wal asr. Imethubutu hiyo ama?
Hakika kweli, na nimeziona sehemu nyingine nyingi nyingi huko. Katika Musnad ya Imam Ahmad kuna hadithi ambayo sina uhakika katika siha yake, inasema kana sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha ijtama'u qaraa ahaduhum alquran. Katika maana ya maneno kama kwamba ilikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikusanyika wanamchagua mmoja wao anasoma Qur'an. Hadithi iko ndani ya Musnad ya Imam Ahmad, lakini sijui usahihi wa hiyo hadithi. Na hiyo hadithi ukiangalia tayari ni mauqufu, sawa? Ni mauqufu. Kwa hiyo si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni matendo ya masahaba. Na yawezekana ufahamu wa hii hadithi hata kama tuseme ni sahihi, si ufahamu huo ambao tunafanya. Unaona? Labda ilikuwa ni maana nyingine, si kwamba ni kila wakikaa kwamba soma Qur'an. Labda ina maana ya kwamba ni ayati fulani ambazo zinasomwa zitafsiriwe. Taib, ni somo fulani, mfano kwa sababu masahaba walikuwa kitafsiria na Qur'an, labda ni mmoja anatafsiri Qur'ani, zile ayati ambazo zinatafsiriwa ndo zimesomwa, labda ndio maana hiyo, si maana ya kufungua kikao. Taib, kwa sababu hakusema walikuwa wanafungulia kikao, walikuwa wakikaa mmoja wao anasoma Qur'an. Yawezekana alikuwa anasoma mwisho wa kikao, naona katikati ya kikao au mwanzo wa kikao, haijasema ni mwanzo au mwisho au katikati. Naam, hadithi iko ndani ya Musnad Imam Ahmad.
Alafu na hii hadithi ya kusema kwamba mwenye kujua Qur'an na kaifundisha. Mfano wewe wajua kusoma Qur'an lakini ufundishi, mfano kama madrasa ufundishi wala, lakini una watoto ambao pengine wawapeleka walipia fees wasomesha, ingia kwenye kundi hili ama
Naam. Tayib, barakallahu fik. Yoyote ambaye anachangia katika jambo la khair, yoyote ambaye anachangia hasa katika mtu ambaye anasoma, hili ni jambo mundhu zamani salaf, kuanzia zama za masahaba, bali kuanzia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye alikuwa anasoma walikuwa wakimchangia vya kutosha ili aweze kupata ilmu. Hadithi ya Umar ibn Khattab ambayo inazungumzia tanawub, kwamba yeye alikuwa na mwenzake katika Mansari, wanapokezana, wanafanya biashara pamoja. Huyu akikaa kwenye biashara, huyu anakuja kwa Mtume kusoma, huyu anakaa leo, huyu anaenda kwa Mtume kusoma, wanasimuliana. Inaonyesha kwamba tayari lengo la huyu mmoja kubaki ni ili biashara isiharibike, sio? Wanapata faida pamoja na huku wanapata faida pamoja. Kwa hiyo kumsaidia mtu ambaye anasoma na wewe unapata malipo kadri anavyozidi kusoma, na wewe unapata malipo kadri anavyozidi kusoma. Na hii itakuwa fadhila iko kando na ile ya kufundisha. Kwa hiyo yule anayemfundisha ana fadhila. Wewe ambao unasimamia gharama za kusoma, na wewe una nini? Na wewe una fadhila zako. Kama una ilmu na una mali, yote unafaa uyatumie, kwa sababu zote ni amana. Elimu itakuwa ni amana, kwa unafaa uitoe. Mali ni amana, unafaa uitoe. Kwa yote uyatumie. Na alhamdulillah elimu haitakugharamia sana. Yawezekana hata ile time unampeleka kusoma, hapo hapo tena unamfundisha au ukampa nasiha tu, ndugu yangu soma, mimi hivi unaona nakupeleka kusoma, lakini mimi alhamdulillah nimejitahidi nikasoma kiasi fulani, na mimi natamani wewe uwe kiasi fulani. Kwa hiyo ile vile unavyo encourage ikawa tayari ndio ilmu umeshamfundisha, si lazima ukae naye tena darasani. Naam, barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Oh.
Kwa nakuuliza kama mtu unamwombea, kama mtu mgonjwa, unaweza kumwambia Mungu akupe afya inshallah, ni makosa?
Ndio nimekueleza kwa sababu gani? Ukishasema Mungu akupe afya inshallah, tayari ni dua. Ni tofauti na neno la basa tahur. Unajua neno la basa tahur maulama wamelitafsiri tofauti na watu wanavyodhani. Wakati mtu anapoambiwa la basa tahur, hii si dua, hii ni kumpa moyo mtu. Yani usijali, utapoa. Sawa?
Sio irada, irada.
Si dua. Naomba tufahamiane. Sawa? Hii ni kumpa moyo mtu. Dua ni nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kwa mgonjwa, anamuuliza unaumwa wapi? Anasema ni hapa kwenye mkono. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam fayadau yadahu makana alalami. Mtume anaweka mkono wake sehemu ambayo ni ya kuuma. Akiweka hapo asemi la basa tahur. Bali la basa tahur alikuwa anaisema wakati wa kuaga. Sawa? La basa tahur inshallah. Usijali. Sawa? Uko sawa. Naona dua anamuombea, bismillah raqiq min kulli shay'in dhik. Bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samil. Hapo ndo sasa anamfanyia ruqya. Hiyo ndo inahitajika. Na si yale mambo ambayo tunafanya, tunafika kwa mgonjwa, haya mmoja wetu atoe dua. Watu wanaomba mambo ya biashara, mgonjwa amelala ICU. So haya mambo mimi mara ngapi nayaona? Mtu amelala tu, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana ighfir lana wa ikhwana alladhina sabaquna bil iman. Mgonjwa anahusiana nini walladhina sabaquna bil iman? Muhusishe, safari yako ni yake. Kwa hiyo muombee, muhusishe. Tena ikibidi hata mtaje jina kabisa. Allahumma inna abdaka fulan ibn fulan huwa marid wa anta a'lamu bihalihi minna. Sawa? Fashfihi anta shafi la shifa illa shifauka shifau la yughadir saqama. Sasa umemuhusisha mpaka jina ukataja, na hiyo ndio dua mzuri. Naam. Swali.
Swali kama ile ya kwenda kuhiji ile, labda peana dharura nenda niombee
Ya subhanallah. Mimi nataraji wale ambao wanaenda hija, ja'alana Allahu minhum, Allah ajalie sisi tuende hija. Nataraji watu wote ambao wanaenda hija uombea Waislamu. Nataraji waombea Waislamu. Sawa sawa watume au wasifanye au wasiwatume. Athari ya Ibn Umar, athari ya Umar, si Ibn Umar, wakati Umar alipokuwa anakuja katika umra, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia la tansana fi duaik, usitusahau katika dua. Maneno machache, usitusahau. Hakusema usinisahau, usitusahau ai almuslimin. Sawa, sisi Waislamu usitusahau. Na pia kama unahitaji kuhusishwa, mimi si lazima nikutaje jina, si umeniona ukaniambia bana, ukienda hija niombee kwa Allah. Tayari mimi nikienda nasema, Mwenyezi Mungu, kuna mja wako ambaye nilikutana naye sehemu fulani, simjui jina. Tatizo ndugu zangu, ngoja niwaambie katika dua. Watu katika dua huwa hawajui kujieleza katika dua. Na mimi nawaambia dua ni kujieleza. Dua ni wewe jieleze kwa Allah. Sema, Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimeamka asubuhi. Mnanielewa hivi ninavyosema hivi? Ya Rabbi, mimi nimeamka asubuhi, nilipofungua mlango. Sema, hiyo ni dua. Nilipofungua mlango nikakuta mlangoni kuna hivi na hivi na hivi. Ya Rabbi, hilo jambo hivi hivi. Kama wewe unajua ni khairi kwangu, hiyo ndio inaitwa dua. Isiyo dua kila siku ni Rabbana atina fid dunya hasana. Dua ni kujieleza, tadarru, unaeleza shida zako Mwenyezi Mungu. Jana nimeenda kumtembelea mgonjwa nikakuta yuko hivi na hivi na hivi. Ya Rabbi, nikamuahidi kitu fulani fulani, ya Rabbi nakuomba. Sasa ndo waomba. Kwa hiyo ukinieleza hivyo si lazima nikutajina. Mimi nikienda, ya Rabbi, mja wako ameniambia hivi nimuombe, na hivi ndo namuomba, nakuomba ya Rabbi, taqabbal dua yake, nitatulia tatizo lake na tatizo langu pia. Bas ndio dua. Naam. Shukran.
Kutolewa zaka alilmu, kutolewa zaka
Naam. Ilmu. Naam. Ndio zaka yake. Naam. Anasema Yazidu, mmoja katika mashuara ameandika mandhuma yake inaitwa At-Taiya. Anasema yazidu bikathrati al-infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Sawa?
Abiyati zima Ababakarin da'autuka law alimta ila ma fi hadhuka law aqilta ila ilmin takunu bi imama muta'an in nahaita wa in amarta. Akafika wa yazidu bikathrati al-infaq minhu, elimu inazidi kadiri unavyoitoa. Wayanqusu in bihi kaffan shararta, na inapungua kadiri unavyoizuia. Sawa? Na alhamdulillah, unaona hata hivi vitabu ambavyo mfano tunakuja kufundisha ndani ya Ramadhani, muda mwingine tunakuta baadhi ya masaili ambayo tulikuwa tunayatamani kitambo muda mrefu, na nastafidi sisi tunapata masaili ambayo tulikuwa hata hatuyajui, na huku tunafundisha. Wa hakadha alilm. Naam, barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.